Kundi la wanasiasa wa upinzani nchini Senegal limetaka uchunguzi ufanyike kuhusiana na historia ya shughuli za biashara za kampuni kubwa zaidi ya gesi zinazosimamiwa na kampuni ya mafuta ya BP baada ya kutolewa ripoti inayodai kuwepo udanganyifu unaomhusisha ndugu yake Rais Macky Sall, Aliou Sall. Shirika la habari la BBC limechapisha ripoti ya uchunguzi unaodai kwamba makubaliano ya awali ambayo hayakuchapishwa, kampuni ya BP ilikubali kuilipa kampuni ya Timis inayoendeshwa na tajiri kutoka Romania mwenye uraia wa Australia Frank Timis kiasi cha dola bilioni 10 ili kupata haki ya kutumia sehemu ya mali yake. Ripoti hiyo inasema kwamba historia ya awali ya umiliki wa sehemu za kazi za kampuni hiyo zenye amana kubwa zaidi ya gesi duniani zilikumbwa na visa vya udanganyifu vilivyohusisha kampuni ya Timis yenye maslahi ya madini na nishati kote barani Afrika. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte ametishia kujiuzulu na kuambia ushirika wa serikali unaoundwa na vyama viwili ambavyo vimekumbwa katika mzozo kumaliza tofauti zao au wairudishe nchi katika uchaguzi. Conte, kiongozi wa kiufundi asiyekuwa na uungwaji mkono wa kisiasa, ametoa wito huo katika kikao na waandishi wa habari baada ya miezi ya kutokubaliana katika serikali yake ya muungano yenye wanasiasa wa mrengo wa kulia na wale wanaopinga mfumo uliopo ambayo sasa imedumu kwa muda wa mwaka mmoja. Utawala wa Conte umekuwa na wakati mgumu kutekeleza miradi muhimu ya serikali ikiwemo ujenzi wa miundombinu, uhamiaji, umuhimu wa historia wa siku za kitaifa pamoja na kuhusu swala la nani wa kulaumiwa kufuatia ajali ya meli iliyotokea Venice wikendi iliyopita. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema atatembelea Pakistan Juni 27 katika jitihada za kuboresha uhusiano na jirani yake ambao umekuwa mbaya na kugubikwa na hali ya kutoaminiana. Katika ujumbe wake wa Eid al-Fitr, Ghani amesema amekubali kumtembelea waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan baada ya viongozi hawa wawili kukutana wiki iliyopita pembeni ya mkutano wa taasisi ya ushirikiano wa Kiislamu uliofanyika Saudi Arabia. Kabul imekuwa ikiishutumu Pakistan kwa kuwahifadhi wapiganaji wa Taliban ambao ni maadui wake. Na bingwa mara mbili wa mbio za Olimpiki mita 800 raia wa Afrika Kusini Caster Semenya amepata afueni ya muda baada ya kuruhusiwa kushiriki mashindano bila kupunguza homoni za kiume mwilini mwake kufuatia maamuzi ya mahakama ya juu ya Uswizi. Mahakama imeamuru shirikisho la kimataifa la wanariadha IAAF kusitisha kwa muda uamuzi wake wa kumtaka Semenya kupunguza homoni za kiume maarufu testosterone mwilini mwake hadi shirikisho litakapowasilisha hoja zake mahakamani.